Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na leo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku nyingine tena ya mwezi huu wa sita ambao ni mwezi wa kujibiwa kutoka kwa Bwana. Na leo tunaenda kuangalia ni namna gani tunatakiwa tena tusimame kama siku ya leo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunautumia mwezi huu vizuri sana ipasavyo, na yale mafuta yaliyomwagwa pasipo kipimo cha Mungu kujibu majibu yote ambayo tunatakiwa kuyapokea. Na Bwana anajibu kwa rehema na neema. Nataka twende mbele za Mungu tukalisikie neno la Kristo kwa namna ambapo tunatakiwa na sisi tulifanye, halafu tuweze kupokea kama vile ambavyo hata wenzetu walipoona nyakati kama hizi walitumia fursa hiyo. Tunaenda kuangalia fursa ambayo tunatakiwa tuitumie leo. Lakini kabla ya kwenda kusoma maandiko, nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye ulihusika na ununuzi wa spika ambayo tumeanza mchakato wa kuhakikisha ibada zinafanyika pale Mlima wa Maombi. Jambo lako hili ambalo umelishikilia kama la kwako katika kazi ya Bwana litaenda kukuzalia matunda ambayo hakuna mazingira au watu ama kazi ama elimu ingeweza kukuzalishia hichi kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako. Nimshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Jana tuliweza kuzinunua zile spika na leo tunaenda kwenye hatua nyingine. Tutaka twende tukaanze kununua mixer. Wale watu wa mziki wanajua, lakini tunataka twende tukanunue mixer, tutanunua na vitu vingine vyote, halafu baadaye tutarudi tena kuboresha ununuzi wa spika nyingine ambazo wanasema ni bass na hivi. Lakini katika mchakato huu ninashuhudiwa sana ndani ya moyo wangu kama mtumishi wa Mungu, kama Bwana wangu aishivyo, ya kwamba Bwana anaenda kugeuza ibada za maisha ya watu. Bwana anaenda kugeuza mahusiano ya kiibada, yani mahusiano kati ya mtu na Mungu kimuunganiko. Ndio maana ya kiibada, kimuunganiko. Na kuna namna ambavyo natamani sana usipitwe. Hakikisha haupitwi na wingu hili la kusababisha ibada zifanyike katika mlima wa Bwana. Nataka nikukumbushe, na nilikukumbusha juzi vile ambavyo mtu anaweza akamlilia Mungu katika uhitaji wake, kama tulivyoona Hezekia alimlilia Mungu pale ambapo alikuwa na ugonjwa wa kufisha, halafu akapatikana nabii Isaya alienda kumhakikishia kwamba hakika huu ugonjwa utakufa wala hautapona. Kama ni kutubu, tubu, tengeneza kwa habari ya mambo ya nyumba yako. Na tunaona Hezekia aligeuka ukutani akamsihi Bwana, akamwambia Mungu kumbuka, na Bwana akakumbuka. Lakini akasema natamani tuangalie Mungu alikumbuka nini. Tukaangalia ile juzi, tukaona ya kwamba Mungu alikumbuka namna Hezekia alivyosababisha ibada katika nyumba ya Bwana. Kuna namna wafalme waliopita walifanya vibaya, waliruhusu uharibifu. Yeye alivyokuja akaharibu kila uharibifu, akabomoa bomoa mashera, akaweka ibada ya Mungu aliye hai, akaisimika ibada. Lile jambo lilikuwa ni la kumkumbusha Mungu. Na mimi nakuhakikishia, unapoendelea kusimama na kuhakikisha kwamba ibada inafanyika, hata nikitangaza nikisema tunanunua kitu kidogo kwa namna gani, husika. Kwa sababu gani? Kwa uhakika wake ipo siku utamkumbusha Bwana katika hali unayopitia, katika mazingira unayopitia, kuna namna Mungu ataenda kusimama na kukujibu. Mungu wangu akubariki sana, na nitatoa maelekezo sio muda mrefu kwa ajili ya kwenda kuinunua ile mixer yetu. Nimeambiwa mixer ile inauzwa shilingi milioni 2, na kuanzia sasa tunaanza kwa namna vile ambavyo Mungu atakusemesha ndani.
Ya kwamba uhusike katika kununua hii mixing, hii mixer, vile ambavyo Mungu atasema na wewe, nakukaribisha sana ili ikiwezekana ndani ya hizi siku, siku ya leo ama kesho tukanunue hiyo mixer, kwa maana ni lazima ibada ifanyike mahali pale katika mlima, na watu wana uhitaji. Mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wanahitaji watu kupona, wanahitaji watu kufunguliwa. Kwa hiyo nikukaribishe sana hata hivi muda huu unaposikia kwamba nataka niachilie kiasi fulani kwa ajili ya ununuzi wa mixer, basi utaachilia, halafu utakuja inbox utasema, mchungaji, hiyo nimeiachilia kwa ajili ya ununuzi wa mixer, nami nitatamka neno la kinabii, neno la baraka ambalo Mungu ameliachilia ndani yangu kwa ajili ya kila anaenda kununua mixer, anaenda kuhusika na kununua mixer. Tumeshatuma vyombo, vimeshanunuliwa, lakini sasa tunaingia kwenye hii mixer. Kwa Mungu akubariki sana. Sasa turudi kwenye ibada ya leo ya Anza Siku na Bwana. Tunapoangalia mambo muhimu ambayo katika siku ya leo tunatakiwa tulishikilie kwa wiki, kwa mwezi huu ambao ni mwezi wa kujibiwa sana. Nataka twende tukasome katika kile kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 2 na ule mstari wa 19 na kuendelea. Maandiko yanasema, watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapoza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka tena huko kufa wala kuzaa mapoza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Sasa tunataka tuangalie hapa ndani ya mwezi huu kuna mambo gani muhimu sana. La kwanza, tunaona mwezi huu ambao una neema, una mafuta ya kujibiwa, utumie kama fursa ya kueleza issues, kueleza mambo yako ambayo unaona hayajakaa sawa. Tunaona wale watu wa mji ule walipokutana na Elisha, waliyaona mafuta, waliona neema iliyo ndani ya Elisha kama mtumishi wa Bwana, wakasema tutatumia fursa hii juu ya mahali hapa ambapo katika muonekano wa nje ni pazuri, lakini katika muonekano wa ndani panazaa mapoza na maji yake hayafai. Kwa wakamwendea Elisha kwa kutumia fursa ambayo waliiona mbele yao. Na wewe siku ya leo unayo fursa kutokana na mwezi huu ambao Bwana ameachilia mafuta ya kujibu sana maombi yetu kama vile alivyoahidi, na ahadi ya Bwana ni kweli na amini. Sasa unaona hawa watu walitumia fursa na Elisha alishughulika kama Bwana alivyomuongoza kuyaponya yale maji. Lakini pia tunaona neno la Elisha Bwana alilishikilia na kulijibu. Kwa hiyo unapokuja kwa mtumishi wa Mungu, unaposema mahali hapa ni pabaya, kuna mahali unapaona kwa uso wa nchi pazuri, lakini kinachoendelea katika huo uso wa nchi ni pabaya. Kwamba kazini kwangu okay, nina kazi nzuri. Ukisikia kwamba ninafanya taasisi fulani inayoheshimika kubwa sana, unaweza ukadhani ya kwamba nina faida, lakini ndani yake kuna uharibifu mkubwa. Pana mahali panazaa mapoza. Ya kweli nimepata biashara sehemu nzuri sana, lakini mimi sipate faida. Mahali pale panazaa mapoza. Japo biashara ni nzuri kwa wengine na mahali ni pazuri, panasifika kwamba ukipata flame ama ukipata duka mahali hapo kila kitu kinaenda, lakini mimi panazaa mapoza. Unaenda mbele za uso wa Bwana, unamwambia Mungu, ninaomba leo ukapatengeneze mahali pabaya pakawe pazuri. Yamkini kweli umefunga ndoa nzuri, hata watu waliposema kwamba ndoa yako ilipendeza, lakini ndani hakuna amani, ama ndani hakuna watoto, ama ndani mume hajakaa sawa, mke hajakaa sawa. Ni mahali palipokuwa pazuri kwa sura ya nje na jina lako zuri ya kwamba umeoa ama umeolewa, lakini hamna amani, hamna kitu kizuri ndani.
Watu wanaweza wakawa na kuonea wivu kwamba huyu mtu amepata mume mzuri, huyu mtu amepata mume mwenye uwezo mzuri wa kumsaidia, lakini hasaidii. Hawezi akasimama kwenye nafasi, japo nje, sura ya nje inaonekana vizuri. Nataka kuangalia vizuri haya maandiko. Haya maandiko hayakuwa yanaonyesha ubaya wa sura ya nje. Sura ya nje ilikuwa nzuri, lakini ndani kuna uharibifu. Mtu akiangalia maji anaona ni masafi, lakini hayanyweki. Mtu akiangalia ardhi anaona ina udongo wenye rutuba, lakini haizai, inazaa mapoza. Kwa hiyo watu wa nchi ile, wa mji ule, wakaenda kumlilia Bwana kama leo tutakavyoenda kumlilia Mungu. Kuna mahali unataka umlilie Bwana kwamba hapana zaa mapoza, nataka tuende mbele za Bwana tukamlilie Mungu ya kwamba mahali hapa ni pazuri, lakini panazaa mapoza. Na mara baada ya maombi haya nataka utachukua hatua ya kiimani. Nitatoa maelekezo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ambayo Bwana umeiachilia na maelekezo ambayo unazidi kutupa kila siku itwapo leo katika mwezi huu wa sita, ambao ni mwezi wa kujibiwa sana kutoka kwako Mungu uliye hai. Yapo mafuta ya neema na rehema ambayo yanajibu kwa namna ambayo akili za mwanadamu haziwezi kuwaza, haiwezi kufikiria, haiwezi kufikia. We Mungu unajibu. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nakushukuru kwa wema na uaminifu wako sana. Asante kwa matendo yako makuu. Watoto wako siku ya leo watakuja, e Bwana, kama walivyoenda kwa Elisha kusema mahali hapa ni pabaya, mahali hapa hapazai, mahali hapa maji machungu, lakini kwa nje yanaonekana ni pazuri. Katika hali ya uso wa nchi panaonekana kama ni pema, lakini panazaa uharibifu. Mungu uliye hai, ninaomba watoto wako watakapoachilia maombi haya, nami mtumishi wako nitakapotamka neno, Roho Bwana ukaonekane kama ulivyoonekana kwa watu wa mji ule, ukawaponya, ukaiponya nchi yao, ukaponya maji yao. Hapakuzaa mapoza tena hata hivi leo, na maji yao ni matamu hata hivi leo. Mungu uliye hai, asante kwa mafuta uliyoyaachilia ndani yangu. Asante kwa mafuta ya kujibu uliyoachilia ndani ya mwezi huu, nasi tunajiambatanisha nayo kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na kuzaa mapoza mahali hapa, japo ni pazuri kama nini, lakini mapoza yanayoendelea yatakomeshwa leo kwa jina la Yesu. Kutokuzaa maji machungu yatakuwa masafi na matamu leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu uliye hai, Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen, amen, amen. Sasa utaishika sadaka yako iliyo njema kwa Bwana, halafu unaenda kuiachilia katika madhabahu, afu unaenda kusema ya kwamba kuna mahali hapa na hapa ninaona hapajakaa vizuri. Naomba usiandike mambo mengi, niandikie kwa ufupi ili naposoma nipate fursa ya kuomba, nisitulie nikapoteza hadi mwendelezo wa maombi kwa kusoma story ndefu. Ninaomba uandike story fupi ili nisiiruke, nisome kwa makini kabisa. Ninaomba uandike vizuri kidogo, lakini kimebeba maana ya kwamba mimi katika ndoa yangu kuna hali ya uharibifu. Halafu utaona nitaomba. Bwana yeye ni Mungu, Mungu ni roho na anajua. Ukishasema ndoa ina shida, anaelewa, na mimi nitakapoomba atanifunulia. Nitaomba sawa sawa na yale unayoyapitia, kwa sababu Mungu ni roho. Halafu hiyo sadaka utakapoiachilia, unaiambia ya kwamba mahali hapa ni pagumu sana. Unaeleza mahali ambapo unadhani ndani yako hapajakaa sawa. Yamkini afya yako, yamkini amani yako, yamkini ndoa yako, yamkini biashara yako, lakini unaona kabisa ya kwamba panazaa mapooza, na ungetamani leo uachilie sadaka kwa ajili ya maombi ya leo ya kutokuzaa mapooza mahali ya fulani ambapo unapitia. Halafu utaiachilia hiyo sadaka. Lakini pia kama umeshika na sadaka yako kwa ajili ya ununuzi wa mixer, utaichukua sadaka yako utachanganya, halafu utatuma, halafu utasema ya kwamba nyingine hii kiasi fulani kwa ajili ya mixer, na kiasi fulani kwa ajili ya kutozaa mapoza, na kiasi fulani kwa ajili ya mahali pabaya pawe pazuri, vile utakavyoelezea. Halafu mimi nitatamka neno la wewe kutoka mahali hapo, kama Elisha alivyotamka neno la watu wa mji ule kutoka katika uharibifu ule. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba zifuatazo ambazo nitazitaja, lakini katika kuachilia ile sadaka yako utaachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 760. Au kama unataka kutuma kupitia benki, utakuja inbox, tutakupa akaunti yetu ya benki. Lakini kama imeshindwa kabisa katika hizo njia mbili za lipa namba na ya benki, basi unaweza ukaachilia kwenye namba zile za mawasiliano, ambazo hizi ndio namba pia unaweza tukawasiliana na mimi 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.